Shukuru sana mama kwa kuendelea kulea hata katika kipindi ambacho baba hayupo, na aliyelala ndio alikuwa anapanda ngazi na kushuka. Nakumbuka kuna kipindi Mzee Sita alikosa uspika, alafu mimi nilikuwa na maumivu. Kwanza mzee kakosa uspika, nitasomaje? Mama akarudi akaniambia, mwanangu tulia, utasoma. Na hakika mama alisimamia na kulipa ada na hatimaye nikasoma. Mungu tunakushukuru kwa wokovu wenu. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, unazijua nyakati, majira na kusudi lako linathibitika katika maisha yetu. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya maisha ya mzee wetu Samuel John Sita. Asante kwa namna ambavyo ametugusa nje ya mipaka ya kabila lake, dini yake na hata umri wake. Ulimpa upendo na huruma na kutupokea wengine ambao hata hatukustahili, tukaonja pendo lako kupitia mwanao John Samuel Sita. Alitufundisha uaminifu, alitufundisha kuwatanguliza watu, alitufundisha kuwa watetezi wa haki, na hakika tutamwenzi kwa kuwa wewe ulimthibitisha katikati ya maisha yetu. Asante Mungu kwa ajili ya wanaulambo waliomwamini. Asante Mungu kwa ajili ya wanatabora waliomshika mkono. Na zaidi asante kwa Chama cha Mapinduzi kilichowapa nafasi ya kutumika. Na katika utumishi wao vijana wengi tulibarikiwa. Na hatimaye leo tunakuja mbele yako kusema asante. Hapa ni dhihirisho tu na kumbukumbu ya sehemu alipolala baba yetu, lakini tunajua wewe unajua mahala alipo. Basi tunaomba kwa rehema zako na neema zako uendelee kuwa pamoja naye. Linde na kumtunza rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote, kwa kuwa wameachiwa kazi ya kufanya ambayo nasi tunashiriki kuwatia moyo katika nafasi tuliyopewa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mzee wa viwango, pumzika kwa amani.